Kwa sababu ya Mungu kuondoa vita, mgogoro, mbio, maafa Tanzania. Na jana Tanzania ilikuwa nafasi ya usalama na utulivu. Mtu ampe Yesu Kristo makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya jambo hilo. Hayo makofi hayatoshi. Taifa kuvuka wakati ambapo wengine wote wanatarajia mabaya, na Yesu anaachilia usalama na Tanzania iko salama. Mpe Yesu makofi mazuri. God bless Tanzania. God bless Tanzania. God bless Tanzania. Vyombo vingi vya habari jana vilikuwa vinasubiri vipate vitu vya kutangaza. Hakuna mtu amekufa Tanzania na hakuna mtu ameua mwenzake. And may God remember Uganda, and may God remember Kenya. And may God remember Congo, may God remember Africa. Tukae chini. Kuna mtu anakumbuka kuna wenzetu walikuja hapa wakisema, Pastor, tuombe kwa ajili ya Tanzania. Mtu anakumbuka, lakini si Mungu ametusikia maombi. Mungu amesikia maombi yetu. Tunaweza tukawasiliana bila kupigana na tukaelewana bila maafa. Si lazima mtu auwe mwenzake. Vyombo vya habari vilivyoweka masikio wapeleke watu wa kutangaza vile watu wanakosana kuuana, walipoteza biashara yao jana. Tanzania ubaki salama, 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 salama. Maana vijana wa Tanzania wanaweza wakaelewana na wazazi wao bila kupigana, bila kumwaga damu. Tanzania haijulikani kwa ajili ya umwagikaji wa damu. Waliotabiri maafa wamebaki na unabii wao kwenye vinywa vyao. Unajua kuna watu hawajui kwa nini huwa tunaombea mataifa kuwa na usalama. Kuna mtu akiwa kwa nyumba yake anafikiria akiketi akiona vile wengine wamepigana, watoto wa watu wamekufa na viongozi wamekufa, anaona yes, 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 sasa wameonyeshwa. Yeyote ambaye ako na akili timamu hawezi kutamani kuona boma la mtu likiharibika. Na hatuwezi kufurahi tukiona Tanzania ikiharibika. Ninaomba vyombo vyote vya habari vya East Africa ambao inapeleka watu Tanzania kwa ajili ya kutangaza mabaya, wakutane na magari ndio yananunuliwa huko, barabara ndio zinajengwa huko, majumba ya kifahari, uchumi wa Tanzania inaendelea, Afrika iendelee. Vyombo vingine vilianza kutangaza, oh, sehemu nyingine kulikuwa na mbio kidogo kidogo, wanasema pukurushani. Sasa wewe hata ukiitika unaelewa Kiswahili. Wewe na mimi tumezaliwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Nchi hiyo rangi blue inamaanisha maziwa, yani maji. Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria na zingine. Hiyo sehemu yellow inamaanisha madini, dhahabu na tanzanite. Hiyo sehemu black ni sisi wa Afrika. Hiyo green ni majani ya nchi yetu. Hapa sioni umwagikaji wa damu. Tanzania na kuombea wanaokutabiria mabaya, Mabaya ya wapate wao, lakini Tanzania na wazazi wako na wazee na watoto muwe salama na muendelee salama. Wengine wamezoea kupigana kwa nyumba zao, wanataka watu wote wapigane. Si upigane wewe peke yako huko kwa nyumba yako. Kuna vyombo vya habari wasipopata maafa na watu kukimbizana hawana kitu cha kutangaza. Ukijenga railway hawawezi wakatangaza, wao wanatangaza maafa tu. Tena walikuwa wanasubiri hiyo. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri. Hata wewe Kenya ufuate hiyo hiyo nyayo. Watoto wako wamekufa wengi na si vizuri. Kuna vyombo vya habari zinatangaza maafa tu. Siku moja nitaomba Mungu afanye kitu, hizo vyombo vya habari zizime. Mnafundisha watoto wetu kuuana tu. Wewe unatangaza kwa chombo cha habari, lakini yule mtu ambaye mtoto wake amefariki, yeye anatangaza nini? Unatangaza hata kile hakiko. Vijana wamejiandaa tarehe fulani, watu wanatoka nje, vijana watetezi wa wanyonge. Wewe pia si uende ukajitetee huko mnyonge. Unatumia vyombo vya habari kwa uchochezi. Nchi ikichomeka, wewe unatangaza. Na wengine wanafikiria wakitangaza mabaya ndio wanaonekana watangazaji wazuri wa habari. Hakuna kitu kizuri unaweza ukatangaza kuhusu nchi yako. Mimi ninawaomba, hata mimi niko na kituo cha utangazaji wa habari. Tunatangaza uponyaji wa watu na baraka za watu na mema ya Yesu Kristo. Yaani kwa haya mataifa hakuna kitu chochote kiko kizuri Afrika. Awe ni mtangazaji Mwafrika ambaye anatangazia kituo cha habari cha Afrika, anatangaza tu mabaya. Mtangazaji Mwafrika ambaye anatangazia mataifa ya nje pia anaanika uchi wa kwao na anajiona mtangazaji mzuri sana, msema ukweli. Wewe usiuone mataifa ya huko hawataki kusema ukweli wa kwao. Wamekupata, wanakulipa, na wewe unachafua kwenu. Utarudi huko huko kwenu. Utapata umechoma kwenu, umemaliza, ukipendeza mataifa ya nje. They dictate to you what they want you to show people. Si uende waonyeshe hata ile Talanta Stadium, waonyeshe pia hiyo imejengwa huko Afrika. Waonyeshe Tanzania imejenga train railway ya kisasa, waonyeshe. Kwa nini wanataka tu kuona damu zetu? Waonyeshe Uganda imefungua kampuni ya kisasa ya chuma kwa ajili ya uchumi wa taifa la Uganda. Hiyo pia chukua utangaze. Watu wakipigana, hiyo peke yake ndio unaweza ukatangaza. Wanaokutumia wanakutumia, watakuja kukuacha tu ukishachoma kwenu, ukifikiria we ni mtangazaji mzuri. Let us be patriotic.
Tuwe watu wanaopenda kwao. Mtu akikwambia mpige mamako picha akiwa hana nguo, mtupie hiyo picha yake akae nayo. Mtu akikwambia mfukuze babako alafu mpige picha akiwa na kinyasa, mrudishie picha yake akae nayo. Wezi ukanilipa nikachafua kwangu. Kama babangu ni mbaya alinizaa, na kama mimi ni mtangazaji mzuri, huo uzuri wa utangazaji wangu nimelelewa na hiyo taifa unayoona haifai, na nimesoma kwa hizo shule ambazo hazifai, nimesomeshwa na hao walimu ambao hawafai, nimelipiwa karo na hao wazazi ambao hawafai. Sisi watangazaji, let us be patriotic. Tumechoma mataifa yetu tukamaliza. Sasa hakuna mtu anaweza kuheshimu polisi,
I wish to warmly
sababu every media house portrays a police officer like the other bad police officer. Sio mapolisi wote ni wabaya. Mimi nishawahi shikwa na polisi na sina makosa, na akiniweka ndani akaniambia umehukumiwa na social media. Namuuliza, hivyo ndivyo unafanya investigation? Akaniambia kwa sababu umeniuliza hiyo ndani. Lakini hiyo haimaanishi mapolisi wote ni wabaya. Vijana wangu, naomba mnisikilize. Haya mataifa ya East Africa ni yenu, na mtu asikuchochee, maana wengine wakishazeeka wewe ndio utachukua nafasi ya uongozi. Ukipata imejengwa barabara itunze, ili urithi kitu cha maana. Wengine tunatamani uongozi hata kama mtoto wa mtu anakufa, bora akufe, na watoto wa hao viongozi hawakufangi. Nazungumza ukweli, lakini anakwambia vijana nendeni barabarani, na mtoto wake yuko barabarani. Na ukishapigwa risasi ukaenda ukazikwa, yeye anakuja matanga. Akishatoa kwenye matanga yako, na wewe hauna uongozi hata ngapi. Hakuna kijana anapewa uongozi hata ngapi, hata moja. Yeye ndiye anakaa uongozini na wewe ndio mlipigwa risasi huko. Nimekuambia ukweli hata kama inakuuma, sababu ulidanganywa muda mrefu. Sasa hii tumekimbia kila mahali, tumekimbia Kenya, tumekimbia Tanzania, tumemaliza. Ukimaliza tu unarudi tu kwa kile kibanda chako tu, ndio uuze, ndio ukule. Yule mtu ambaye amepata cheo ni yule kiongozi aliyekwambia kimbia. Ni ukweli hata kama unaumia. Ukimaliza tu unarudi kwa ile kibanda chako. Kama hauna kitu, hauna kitu, na simu yako na kitambara na maji, umerudi streets. Yeye anapita na gari ambao damu yako imempa, alafu unafanya kazi yako. Bana. Yaani damu yako inampa mtu kazi. Akitaka cheo anakwambia vijana tokeni muende nje. Mkishapigwa risasi anateuliwa yeye anakuwa kiongozi. Haitafanyika tena kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Najua kwa maneno hayo nimewaudhi wengine, lakini kama wanakasirika wasikie uchungu kama wazazi ambao watoto wao wanakufa barabarani. Kama atakasirika na mimi, afikirie yeye pia, ingekuwa ni mtoto wake mmoja tu akufe, angekuwa wapi? Yeye ako na security, watoto wetu hawana security. Yeye ako na gari ambayo iko bulletproof, watoto wetu wako na nini? Wako na nguo za bulletproof. Inaniuma sana. Ile nguo bulletproof mtoto ako nayo ni maji ya kuosha tear gas, lakini yeye akiguswa kidogo tu ashakamatwa na polisi ambaye anamlinda, ashamuingiza kwa gari, gari ni bulletproof, ashatolewa. Wale ambao wanahesabiwa wamepigwa risasi ni watoto wadogo. Akishapata cheo anakuja anakwambia, vijana, si tumeipata. Tumeipata wapi? Si useme ni wewe ndio umeipata. Tanzania uwe salama, Kenya uwe salama, Uganda uwe salama, kwa jina la Yesu Kristo. Hata usipopiga makofi, hiyo injili imeingia na umeipata. Hata kama ulikorogwa akili na wale ambao walikutumia wakati ule. Hiyo kitu imeniudhi. Saa zingine unafungua news ya Kenya, unasikia yule alipigwa risasi ni kijana mmoja wa mamake. Yule mwingine alipigwa risasi ni kijana mmoja wa mamake. Yule mwingine amepigwa risasi ni kijana mmoja wa mamake. Naomba sheria igeuzwe. Viongozi wachaguane huko, watu wache sisi huko tuendelee na maisha yetu. Wakitafuta vyeo wapigane huko, wachomane huko, wachaguliane huko. Kura ipigwe na viongozi wao wenyewe huko. Anayetaka cheo atwange mwenzake huko, ang'oe pua. Si wanajuana, si waende wapigane. Kila mmoja anajua nyumba ya mwenzake. Si ni kweli? Lakini sasa hii wananiona, wananichukia kama nini. Kile kinaniuma ni hawa hawa wameketi hapa ambao hawana kazi, ndio utasikia mwingine amepigwa risasi, mwingine amepigwa risasi. Vijana muwe salama na Bwana wape maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo. Wazazi wenu pia waone matunda ya maisha yenu. Yeyote, kiongozi yeyote ambaye amekasirika na mwenzake, waende watuangane mangumi huko kwao. Chapter number 7, the book of Hebrews. Tulikuwa tumeomba. This.